السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، baada ya kumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile baada ya kumsalia kipenzi chetu ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumekutana tena leo katika kuendelea na darsa zetu ambazo zaelezea kiyama na baadhi ya alama zake. Pamoja na kwamba jana hatukuweza kuendelea na darsa yetu kwa dharura ambazo hazikuweza kuepukika, lakini alhamdulillah leo tumekutana na tuendelea. Katika darsa ya juzi tulizungumza kiasi cha ile siku ya mahshar, siku ya kukusanywa, urefu wake ni siku ndefu kiasi gani. Lakini pia tukaongezea kwa kuelezea sampuli za watu katika kukusanywa. Tukasema kukusanywa kuko mara mbili, kuna hashrul ahya na kuna hashrul amwat, kukusanywa walioko hai na kukusanywa waliokufa. Tukasema walio hai watakusanywa na moto utakaotoka katika Qu'rati Adan, utawapeleka watu mpaka kwenye ule uwanja. Hapo kwenye uwanja wakifika, ndiyo parapanda la kwanza litapigwa, watafia hapo. Kukusanywa kwa waliokufa ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafufua, atawakusanya katika sehemu hiyo. Sasa leo twaingia katika mambo fulani machache ili tuwe tuko katika ukingoni mwa masala haya. Leo tunataka tuingie katika kutizama hali za watu watakazokuwa nazo katika pale mahshar, katika ile sehemu watu washakusanywa, hali za watu zitakuwa hali gani? Lakini kabla ya kuzungumzia hali za watu zitakuwa hali gani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia katika Qur'an kwamba kunapotajwa watu kukusanywa, basi huwa hakuzungumziwi binadamu peke yake. Binadamu watakusanywa na viumbe vingine pia vitafanywa nini? Vitakusanywa. Mwenyezi Mungu katika Suratul Kahfi alipotuambia wahasharnahum falam nughadir minhum ahada, tutawakusanya wao na hatutobakisha katika wao hata mtu mmoja. Mwenyezi Mungu alipotuambia hivi alikuwa awazungumzia binadamu, kwamba binadamu tutakusanywa na hakutobakishwa mtu hata mmoja. Lakini Mwenyezi Mungu ametutajia na wanyama pia. Ukisoma katika Suratu Takwir alipotuambia wa idhal wuhushu hushirat, wanyama zama watakapokusanywa, wanyama pia watakusanywa. Na hapa katika kukusanywa wanyama, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitueleza lengo kubwa la wanyama kukusanywa. Katika hadithi Mtume alituambia latuaddunna alhuquqa ila ahliha, mutaregesha haki kwa wenyewe. Aliyeiba cha mtu, aliyechukua cha mtu, aliyedhulumu cha mtu, mutaregesha haki za wenyewe siku hiyo ya Kiyama. Hakuna mtu ataachwa alichukuliwa haki yake bila kulipwa. Kila mmoja ataregesha haki aliyokuwa amechukua na haikuwa haki yake. Mtume akasema hatta yuqada lishati aljalhai min ashati alqarna, ili tuelewe kwamba haki zitaregeshwa, kutaletwa mbuzi. Mtume asema mbuzi aljalha ambaye alikuwa hana pembe ataletwa minashati alqarna, ili alipe kisasi kwa mbuzi aliyekuwa na pembe. Hapa duniani mbuzi mmoja ana pembe, alimtambia mwenzake na pembe zake kwa kuwa hana, aliwahi kumdunga na vinginevyo. Siku ya Kiyama, wa idhal wuhushu hushirat, wanyama pia watafanywa nini? Watakusanywa. Yule aliyemdhulumu mwenzake, mwenye pembe amemdhulumu asiyekuwa na pembe, ataitwa yule ambaye sasa hana, apewe pembe, aambiwe chukua haki yako, amdunge, amgonge kama namna alivyodungwa yeye. Kisha baada ya hapo ndio wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, wale wanyama wataambiwa kuweni mchanga. Wanyama wakiambiwa kuweni mchanga, binadamu wako, binadamu waona wanyama wamelipiana haki, kisha wakaambiwa kuweni mchanga, wakawa yule kafiri akaona, mimi nimedhulumu haki za watu wangapi? Mimi nimekula pesa za watu wangapi? Nimeiba majumba na ardhi za watu wangapi? Ikiwa mbuzi hakuachwa, ameitwa hapa, haki imerudi. Je, mimi nilokula mali za watu? Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, atasema na mimi natamani niwe mchanga kama wale wanyama. Lakini jambo hilo haliwezekani kwa mwanadamu. Kwa mwanadamu ni adhabu ama pepo. Wanyama watakusana. Kadhalika katika watakaokusanywa, watakusanywa waliofanya madhambi. Waliofanya madhambi ni binadamu, lakini hawa ukusanywaji wao uko tofauti. Mwenyezi Mungu ametaja wanahshurul mujrimina yaumaidhin zurqa, tutawakusanya wale wenye madhambi siku hiyo zurqa, macho yao yako kama mfano wa macho ya mtu aliyeshikwa na kiu kikali kile ya kurubia kufa. Yale macho ya yule mtu hayabadilika, yako rangi si ya kawaida, hayaeleweki, ni blue si blue, ni nyeusi si nyeusi. Wanahshurul mujrimina yaumaidhin zurqa, watafufuliwa na alama kama hiyo. Kisha kuna wale walokuwa wakiwapenda watu, kuna wale walokuwa wakivutiwa na watu, wale tulioambiwa na Mtume almar'u ma'a man ahabba. Kuna na hao pia nao watakusanywa waweke pamoja na wale vipenzi vyao. Ulikuwa ukimpenda huyu, haya leo tumkuweka naye. Ulikuwa ukivutiwa na huyo mtu, haya leo tumekuweka pamoja naye. Watafufuliwa nao vipenzi vyao. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia Suratu Safat, uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum wama kanu ya'buduna min dunillah fahduhum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'uluna ma lakum la tanasarun. Mwenyezi Mungu asema wakusanyeni, uhshuru alladhina dhalamu, wakusanyeni wale walodhulumu. Kuna group ya watu walodhulumu wakusanywe peke yao, la wa azwajahum. Wa azwajahum manake ashbahahum wa nudharaahum, wale walodhulumu na wanaofanana na wao, sio wake zao. Wa azwajahum manake wanaofanana nao, huyu ndo alodhulumu. Lakini kuna mtu mwingine alikuwa akisema wallahi Mwenyezi Mungu angenipa silaha kama za yule, mimi pia ningedhulumu. Ah, wewe fanana naye basi, aja nende. Huyu alikuwa ni mzinifu. Alafu kuna mwingine yasema ningepata chance kama yule, mimi pia ningefanya. Ah, wewe fanana naye, haya nenda. Uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum. Na ndio Mtume akatuambia man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, na akatuambia almar'u ma man ahabba. Angalia wampenda nani, angalia wavutiwa na nani. Kisha baada ya kuwa huyu ndo nimpendaye, jiulize niko tayari nikusanywe naye siku hiyo? Ukiona uko tayari kukusanywa naye, endelea kumpenda. Ukiona huyu anifai, badilisha mapenzi, wapende watu ambao uko tayari kukusanywa na wao. Sasa tukiingia katika kile tulichokikusudia kabisa, Mwenyezi Mungu siku hiyo atatugawanya sisi katika sampuli. Kwanza tutafufuliwa sote tukiwa na sifa tatu. Hufatan, tutafufuliwa tukiwa maguu chuma, hatuna viatu. Uratan, tutafufuliwa tukiwa uchi. Tutafufuliwa ghurlan, sote hakuna aliyetahiriwa, twaita mazunga, sote tutafufuliwa mazunga. Sifa tatu hizi zimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi Mtume amesema, ya ayuhan nas innakum mahshuruna ila Allah, enyi watu hakika nyinyi mutakusanywa kwa Mwenyezi Mungu, hufatan uratan ghurla, muko maguchuma, yani hamna viatu, muko uchi, yani hakuna mwenye nguo, ghurla, muko mazunga, yani hakuna alotahiriwa. Kila mmoja atafufuliwa yuko hivyo. Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha hapa aliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamwambia ya Rasulullah, an-nisa'u war-rijalu jamia, wanaume na wanawake wote, yanzuru ba'dhum ila ba'd, watu si wataangaliana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Aisha, al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Story ya siku hiyo, mambo siku hiyo ni mabaya, hakuna wakati wa mtu kumwangalia mwenzake, hakuna. Kila mmoja aloko nayo yamtosha. Watu wako uchi, hakuna anayekumbuka kwamba yeye yuko uchi ama aliyoko karibu naye yuko uchi. Kwa namna mambo yalivyo, mambo yatakuwa vipi haswa? Mtume sallallahu alayhi wasallam ametueleza mambo yatakuwa vipi. Mtume ametueleza akasema, tudna shamsu yauma alqiyama, jua litakurubishwa siku ya Kiyama. Tudna shamsu yauma alqiyamati min alkhalq, jua litakurubishwa siku ya Kiyama karibu na viumbe. Hatta takuna minhum kamiqdari milin, jua litakuwa kwa watu kiasi cha mil. Mil, yule mpokezi wa hadithi alitatizika katika kuitafsiri mil, akasema fa wallahi ma adri, sijui ma yani bil mil, hii mil hapa imekusudiwa nini? Amasafatul ard, imekusudiwa ile masafa ya ardhi, ile maili moja, jua litateremshwa kiasi cha masafa ya maili moja. Am almilu allati tuktahalu bihi alain, ama ilikusudiwa ule mti Ule kigongo cha kitupa cha wanda chaitwa almil kile, ama labda ulikusudiwa ule almil katika zile sampuli za vichupa vya wanja vya zamani, kile kigongo kirefu namna hiyo wakitoa wajipakia wanja. Asema sijui mil alokusudia hapa Mtume ni ile mili ya masafa, kwamba jua litashuka kwa masafa ya mil moja, ama mil imekusudiwa ule uti wa wanda, yani jua litakuwa karibu na sisi kwa kiasi cha uti wa wanda. Kwa tafsiri zote mbili, jua litateremka karibu, ikiwa ni maili moja karibu, ikiwa ni kiasi cha uti wa wanda ni karibu zaidi. Sasa jua likishuka hapo, Mtume asema fayakunu nnasu, watu watakuwa ala qadri a'malihim fil araq, wako kiasi cha matendo yao katika jasho. Watu watakuwa kwa kiasi cha matendo yao katika jasho, kila mtu jasho la mmiminika. Mtume asema faminhum man yakunu ila ka'baihi, kuna ambao jasho limepanda mpaka limefika kwenye macho mawili ya miguu, yani jasho limemiminika alafu likapanda huko chini mpaka macho mawili ya miguu. Wa minhum man yakunu ila rukbatayhi, wengine majasho yatawapanda mpaka kwenye magoti. Mtume akasema wa minhum man yakunu ila haqwaihi, wengine majasho yatawapanda mpaka karibu na kitovu. Kisha Mtume akasema wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljama, na kuna wengine jasho litamfunga huku kama vile farasi anavyofungwa kwenye mdomo, ile kamba, majasho yatakuja mpaka humu. Kwa hiyo watu watakuwa kulingana na matendo yao, kila mmoja kulingana na matendo yake ndiyo jasho lilivyomfinika. Sasa katika hali hii ambayo ni ngumu, watu walioko uchi hawawezi kuangaliana, kila mmoja lile jasho lake lampeleka mbio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza kuhusu waumini. Waumini hawana matatizo siku hiyo. Waumini wanaangalia, wanaona alhamdulillah. Waumini wanatizama, wanaona Mungu ametuokoa na matatizo haya. Waumini wanaokusudiwa hapa ni wapi? Waumini wanaokusudiwa ambao watakuwa katika amani ni wale ambao hapa duniani walikuwa na hofu ya hiyo siku. Mtu alikuwa na hofu na siku hiyo, mtu alikuwa yuaiogopa siku hiyo. Hawa ndio ambao siku hiyo watakuwa na amani. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, wale walokuwa wakiogopa siku hiyo. Walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun inna adhaba rabbihim ghairu ma'mun. Hawa waliokuwa wakiogopa kiyama watakuwa na amani, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume aliposema kwamba Mwenyezi Mungu amesema, hadithi ni qudsi, wa izzati wa jalali la ajma'u li'abdi amnaini wala khawfain. Mwenyezi Mungu asema, simkusanyii mja wangu mmoja amani mbili ama hofu mbili. Yani mtu apate amani mara mbili haiwezekani, ama apate hofu mara mbili haiwezekani. Ukipata hofu duniani, siku ya kiyama hupati hofu, itakuwa ni hofu ya pili hiyo. Ukihofu kiyama ukiwa hapa, siku hiyo utapata amani. Hapa duniani ukipata amani, huogopi kiyama, siku hiyo utapata hofu. Amani mbili mtu apati. Yani duniani aliishi kwa amani na siku ya kiyama pia amani. La, ukiwa na amani hapa utakuwa na hofu huko, ukiwa na hofu hapa utakuwa na amani huko. Ndivyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inavyosema ikiendelea mpaka mwisho. Kwa hiyo Mtume amewaelezea waumini watakuwa katika hali mzuri, hawana wasiwasi, watakuwa kwenye amani kabisa. Sasa wa kwanza atakayevishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii hali watu wako uchi, wa kwanza atakayevishwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amemtaja. Mtume aliposoma ile hadithi tuliyotanguliza kwamba tutafufuliwa tukiwa tuko maguu chuma, hatuna viatu, tukiwa uchi na tukiwa hatujatahiriwa. Katika hadithi hii Mtume alipoisoma, kisha alisoma aya kama badana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin.
Hivyo mtakavyofufuliwa, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametaja ni kama vile mulivyoanza. Hivyo si ndivyo mulivyoanza? Nani alizaliwa na nguo? Nani alizaliwa na viatu? Nani alizaliwa ametairiwa? Vile ulivyoanza hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa baadaye. Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'an. Mtume akasema baada ya maneno haya, ala wa inna awwala nnasi yuksa, mtu wa kwanza atakayevishwa yauma alqiyama Ibrahimu alayhi salam. Mtu wa kwanza ambaye atavishwa siku ya kiyama ni nani? Ni Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, tulichokichukua leo, kwanza tumechukua katika namna gani watakaofufuliwa. Tutafufuliwa sote, wanyama, lakini wale wenye madhambi, wale walodhulumu pamoja na wanaofanana na wao. Na hali zetu siku ya kiyama zitakuwa namna hiyo. Tutakuwa katika hali ya mambo matatu: hakuna mwenye viatu, hakuna mwenye nguo, wala hakuna ambaye ametahiriwa. Na Mtume amefafanua kwamba hakuna kutizamana wala hakuna mwenye shughuli na mwenzake, kwa sababu kila mmoja yuwapelekwa mbio, jasho lampeleka mtu mbio, jua limeshuka, mtu hajui yuenda wapi, balaa yuwaziona, matatizo yuwayaona. Na katika mambo yote hayo, wa kwanza atakayevishwa ni Sayyiduna Ibrahim alayhi salam. Insha Allah taala, mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.